Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili nini unafaa kuambia mahakama ukipatikana hatia ili upewe hukumu nyepesi.
We're too great to be landed.
Mshtakiwa akipatikana hatia na mahakama anafaa kupewa nafasi na mahakama kujitetea kwa nini anafaa kupewa hukumu nyepesi. Hii inaitwa mitigation kwa Kiingereza na kwa Kiswahili utasikia mahakama ikwambia utoe malilio yako kabla ikuhukumu. Kulingana na Supreme Court, hata kama hii haki haijawekwa waziwazi kwa katiba, ni haki muhimu kuhakikisha kesi dhidi ya mshukiwa ni ya haki. Kusudi la kutoa malilio yako kwa mahakama ni kuomba mahakama ikuhurumie wakati inakuhukumu na isikupatie adhabu kali. Ukipatiwa nafasi utoe malilio yako, unafaa kujulisha mahakama hali yako ya binafsi ambayo inaweza fanya upatiwe hukumu nyepesi. Vitu unaweza ambia mahakama ili kuhurumia na kupatia hukumu nyepesi ni mingi, tutajadili tano hapa. Kitu cha kwanza ni kujulisha mahakama ni mara yako ya kwanza kupatikana na hatia. Kwa ujumla, kama ni mara yako ya kwanza kupatikana hatia, mahakama kwa kawaida itakupatia hukumu nyepesi. Hii ni kinyume na kama ni mtu wa kurudia kufanya hatia. Hata hivyo, mnafaa kujua hukumu utapewa italingana na mahakama na itazingatia mambo mengine ambayo iko kwa kesi yako. Kwa mfano, mahakama itaangalia aina hatia umefanya na kama kuna vitu za kufanya upewe hukumu kali. Upande wa mashtaka kutoa ushahidi kuthibitisha ulikuwa umehukumiwa hapo awali, mahakama iko na wajibu wa kuzingatia hilo wakati inakuhukumu na inaweza fanya usipewe hukumu nyepesi. Kitu cha pili ni kujulisha mahakama ulikiri kufanya hatia mapema wakati ulipata fursa ya kufanya hivyo na ukashirikiana na polisi na upande wa mashtaka. Kama ulishirikiana na polisi na upande wa mashtaka wakati kesi yako ilikuwa inaendelea, ni kitu mzuri kujulisha mahakama izingatie wakati inakuhukumu. Mfano, wakati kushirikiana na polisi na upande wa mashtaka inaweza tumika kama malilio, kama wakati mmoja husika anakiri kufanya hatia na anakubali kushirikiana na wachunguzi na kuwa mshahidi wa upande wa mashtaka dhidi ya mshukiwa mkuu. Kama ulishirikiana na polisi na upande wa mashtaka wakati kesi yako ilikuwa inaendelea, ni vizuri kujulisha mahakama wakati unatoa malilio yako na kuiomba ikupatie hukumu nyepesi. Kabla ya kukiri kufanya hatia, unafaa kupata ushauri kutoka kwa wakili wako. Kitu cha tatu kujulisha mahakama ni umri wako, ikiwa huo umri utafanya upatiwe hukumu nyepesi. Kwa ujumla, mahakama itazingatia umri wa mtu amepatikana hatia ikiwa ako chini ya miaka 18 na itamhurumia ikimhukumu. Hii ni kwa sababu bado ako katika miaka yake ya malezi na kuna uwezo wa kurekebishwa. Kwa watu wazee, unafaa kujua hakuna kanuni ya jumla ya kuwapatia hukumu nyepesi isipokuwa kwa kesi za kipekee. Kitu cha nne kujulisha mahakama ni hukufanya hiyo hatia ukitaka, ila ni kwa sababu ulikuwa provoked. Hapo unafaa kuambia mahakama hukupanga kufanya hiyo hatia na ulifanya kwa ghafla bila wewe kujua. Unaweza ambia mahakama ulifanya hiyo hatia kwa hasira kutokana na kuwa provoked na usihi mahakama ikupatie hukumu nyepesi. Kitu cha tano kujulisha mahakama ni ulijitolea kurekebisha uharibifu uliosababishwa na tabia yako kabla ya kupatikana hatia na mahakama. Kwa mfano, unaweza rekebisha uharibifu kwa kufidia mwathiriwa na kureconcile na yeye. Malilio yako kwa mahakama inaweza kuwa kitu kimoja ambacho kitafanya mahakama ikupatie hukumu nyepesi au vitu kadhaa ambazo zikizingatiwa na mahakama zitafanya upatiwe hukumu nyepesi. Ni muhimu kujua wakati mahakama inakuhukumu itazingatia malilio yako pamoja na mazingira ya kesi. Unafaa kuhakikisha malilio yako inaonyesha kwa nini unafaa kupewa hukumu nyepesi. Ukitoa malilio yako kwa mahakama unafaa kuonyesha umejuta kufanya hiyo hatia. Pia unafaa kuwa na heshima kwa mahakama. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I'll see you the next one.